Kwa majina naitwa Bondo David, natokea Kurugenzi ya Ustawi na Huduma Jumuishi ya Fedha, idara ya kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha. Katika idara hii ya kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha, ina malengo ya kuhakikisha kuwa mtumiaji wa huduma za fedha analindwa wakati wote anapokuwa na mahusiano ya kifedha dhidi ya mtoa huduma wake wa fedha. Katika kuhakikisha hilo, tuna kitengo cha kutatua malalamiko. Kitengo hichi kinatatua malalamiko kama njia mbadala ya kurahisisha namna bora ya kutatua malalamiko au kushughulikia malalamiko yale yanayotokana na taasisi za fedha. Sheria, mamlaka ya Benki Kuu. Benki Kuu imepata mamlaka haya kupitia sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006 na kupitia kanuni za kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha ya mwaka 2009. Katika kanuni hizo zimeeleza wazi wajibu wa taasisi za fedha na juu ya kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha, lakini pia zimeonyesha haki ya mtumiaji wa huduma za fedha pale anapopata changamoto, anakuwa na uwezo wa kuleta malalamiko Benki Kuu. Njia hii mbadala ya kutatua malalamiko ina faida mbalimbali. Kwanza, utatuzi wa malalamiko kwa njia hii ni bure na haina gharama yoyote, lakini pia mchakato wake ni wa haraka, lakini pia unaenda kuongeza uadilifu katika taasisi za watoa huduma wa fedha, na pia ni njia ambayo ina uwazi. Katika utatuzi wa malalamiko kuna hatua mbalimbali ambazo mtumiaji wa huduma za fedha anatakiwa kuzingatia ili kuwasilisha malalamiko Benki Kuu. Kwanza, mtumiaji wa huduma za fedha anatakiwa awasilishe lalamiko lake kwenye taasisi alipopata changamoto, na taasisi hiyo ina wajibu wa kushughulikia malalamiko ndani ya siku 14. Endapo taasisi hiyo haitaweza kumpatia majibu, ina wajibu wa kumweleza juu ya mchakato mzima wa ushughulikiaji wa malalamiko na hatua zilizofikiwa katika kutatua changamoto hiyo. Taasisi za fedha zina namna mbalimbali ambazo zinapokea malalamiko. Taasisi za fedha zina mfumo na utaratibu maalum wa kupokea malalamiko ya mtumiaji wa fedha. Kwa hiyo mlalamikaji au mteja atatakiwa kwanza kuwasilisha lalamiko lake kwenye taasisi hiyo ya fedha pale alipopata changamoto, aidha kwa njia mbalimbali ambayo hizo taasisi inatumia kupokea changamoto za wateja wao. Endapo mteja hakuridhishwa na majibu aliyopewa na taasisi ya fedha au hakupewa majibu tangu alipoti changamoto hiyo, anapata fursa ya kuleta lalamiko hilo Benki Kuu. Benki Kuu imeanzisha mfumo rasmi wa kupokea malalamiko, mfumo huu ambao unaitwa Sema na BOT. Sema na BOT ni mfumo unaolenga kuongeza ufanisi katika kupokea malalamiko kwa watumiaji wa huduma za fedha dhidi ya taasisi zilizosajiliwa na Benki Kuu. Mfumo huu wa Sema na BOT unalenga katika kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji katika taasisi za kifedha katika kutekeleza kanuni za kumlinda mtumiaji za mwaka 2019. Lakini pia kuongeza uwazi katika mfumo mzima wa utatuzi wa malalamiko na kurahisisha hatua za upokeaji wa malalamiko tofauti na hapo awali. Mfumo huu unapatikana kwa njia mbalimbali, ikiwa ni kwa njia ya tovuti Sema na BOT, kwa njia ya program za simu na kwa njia za kupiga namba za simu bure, yani 0800 11 11 00. Mfumo huu wa Sema na BOT kwanza kabisa unapatikana kwa wananchi wengi kwa sababu umetumia teknolojia ambayo inamwezesha Mtu mwenye simu ya kawaida na simu janja kutuma lalamiko kwa kupakua application yetu ya Sema na BOT, lakini pia kuingia kwenye tovuti ya Sema na BOT aidha kwa kupitia tovuti ya Benki Kuu au moja kwa moja kwenye tovuti ya Sema na BOT. Benki Kuu haishughulikii malalamiko yafuatayo. Moja, ikiwa ni malalamiko ambayo yamefikishwa kwenye vyombo vya utatuzi kama vile mahakama au yashatolewa uamuzi katika vyombo vya utatuzi. Mbili, malalamiko ambayo hayajaainisha aina ya usumbufu au hayajaainisha hasara ya kifedha. Tatu, malalamiko ambayo bado hayajafikishwa kwenye taasisi ya fedha kwa ajili ya utatuzi wa kwanza. Kwa hiyo mtumiaji wa huduma za fedha, endapo utapata changamoto yoyote, unaweza ukafika katika tovuti na kupakua program za simu ya Sema na BOT ili kuwasilisha malalamiko yako Benki Kuu ili yaweze kushughulikiwa. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.